Hapa tuko katika halmashauri ya wilaya ya Masasi, ni jimbo la Ndanda, ambapo nyuma yangu unavyoona ni watu, ni maandamano, watu wanaandamana juu ya korosho. Kwa hiyo wamezuia magari hapa, magari yanashindwa kwenda, ni yale magari ambayo yamebeba korosho yanashindwa kwenda, ni kwa sababu tu watu wanadai kuwa hawajapata haki yao, hawajapata fedha yao zile ambazo wao wamepima korosho zao. Kipi wanazungumza? Nini wanazungumza kuelekea hili? Basi kaa na mimi alafu nitakupa kila new update ambayo itakuwa inaendelea hapa. Tayari bwana, tuko katika eneo hili na wapo wadau, wapo wakulima ambao watazungumza chochote kitu kuelekea hiki kitu. Wapo wadau ambao watazungumza chochote kitu kutokana na hili tukio ambalo lipo katika maeneo haya. Njoo njoo father, njoo. Habari father?
Sawa, kwema.
Salama, habari za wewe?
Njema kabisa.
Tumeona hapa mmezuia magari. Kameramani atuone kidogo. Tunaona hapa mnazuia magari. Nini hasa tatizo mpaka nyinyi mnafikia hivi kuzuia magari namna hii na watu wanashindwa kupita?
Kikubwa wananchi wana hasira na korosho zao, wamepeleka sokoni mbele ya siku hawajalipa hela zao mpaka leo. Wakati wengine majirani wanalipa hela zao. Hasa hii inatia hasira. Wakati mwingine labda nitoe wito kwamba kwa taasisi zinazohusika na mambo ya korosho wasichonganishe kati ya serikali na wananchi. Wananchi na serikali ni marafiki, ila taasisi zinazohusika na korosho zinachonganisha pasipo sababu. Kwa nini wengine walipo wengine wasilipwe? Hii inatia hasira kwa kweli, wananchi wanapata hasira. Serikali ingilie kati, iangalie namna gani ya kuweka jambo vizuri kwa wananchi wote waweze kufaidika kwa kila mmoja.
Sawa sawa. Kwa upande wako labda unadhani hasa tatizo ni nini labda mpaka kufikia mpaka leo hii wakulima nyinyi hamjapata haki yenu?
Tatizo ni mfumo uliopo wa mauzo kati ya wananchi na taasisi zinazohusika na mambo ya korosho. Kwa eneo hili imekuwa tatizo. Kuna mfumo gandamizi ambao unagandamiza wakulima.
Sawa sawa. Okay.
Korosho zimekuwa kitendawili kwa wakulima kwa kweli. Mimi sio mkazi wa eneo hili, lakini naumia sana kuona wananchi wa eneo hili wanapata shida, hasa watu wa kusini. Swala la korosho ni tishio kwao.
Okay, asante sana. Naamini kuwa serikali yetu ni serikali sikivu na itasikia hivi vilio vya Watanzania. Father, una chochote kitu hapo cha kuzungumza?
Nacho ndio.
Yes, tuambie chochote kitu Father.
Hapa wananchi wa Ndanda tunalalamika sana, pamoja na mimi mwenyewe nimeuza korosho tani moja za kwangu, tani moja za mdogo wangu, lakini mpaka leo hii hatujapata hela. Tunatoa kilio sababu korosho ni gharama kubwa sana, kulimia, kupalilia, kupulizia, hela ni nyingi sana, lakini tunauza. Tunasikia wenzetu mkoa wa Lindi hela wamepata mnada wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne wamepata. Sisi hata mnada wa kwanza tumesikia wamepata watu 30 tu. Tunalia kwa sababu gani serikali tusaidii?
Bwana, tunaamini kuwa serikali yetu ni sikivu sana na itasikia juu ya hili. Father, lakini kwa majina watu wengi hawakufahamu, labda kwa majina nani unazungumza?
Mimi naitwa Charles Daniel Kamundi, nilikuwa muuguzi mstaafu hapa ndani ya hospitali.
Yes, majina.
Hela zangu zote za kustaafu nimemaliza kwenye korosho, lakini sipati hata senti 5.
Asante, asante, asante Father, asante Father. Tunaamini kuwa serikali yetu ni sikivu na itasikia juu ya vilio vya hawa wakulima wa maeneo haya ya Ndanda. Gov the NMBIZZOYOUNG, na hii ni Muungwana One TV. Tupo hapa, kila new update ambayo itazidi kuendelea hapa tutawajuza kupitia Muungwana One TV. Unachotakiwa kufanya ni kufika tu YouTube alafu kuandika Muungwana One TV, subscribe hapa, kila new update utakuwa unaipata. Kuna kiongozi ambaye anazungumza hapa.
Na kwa hiyo dhamira yangu ilikuwa ni kuja saa 8. Bahati mbaya ama bahati nzuri tukazuia magari ambayo yamelazimisha tuje kabla ya hiyo saa 8. Sasa niseme yafuatayo. La kwanza, tunawapa pole kwa kucheleweshewa malipo yenu ya korosho. Hilo la kwanza. Korosho ukishauza kwa utaratibu wa sasa hivi, ndani ya siku 7 uwe umeshalipwa. Lakini kwa kilichotokea eneo hili, pesa yenu haijalipwa
Hata mnada mmoja.
Kwa hiyo hilo la kwanza, sisi kama serikali na tunaosimamia tasnia ya korosho tuwape pole kwa hilo lililotokea. La pili, tumefuatilia malipo ya mnada wa kwanza na mnada wa pili, na si Ndanda tu, na maeneo mengine hawajalipwa. Na Endeleeni sasa. Hajamaliza. Kaenda kuuza kwenye mnada wa kwanza na wa pili, akaangalie kwenye namba yake ya simu, aende hapo benki, atakuta fedha zake zipo, na kwa hiyo sioni mgogoro ni upi. Na hayo ndio maelekezo yangu ya serikali. Fedha zenu Powola AMCOS zitakuwepo kwenye akaunti zenu mpaka saa 10. Yawezekana wengine mpaka saa hizi ukicheki utaona hela zako zipo. Na baada ya maelezo hayo, nawatakieni tusambae kwa utulivu, tukafanye kazi zetu tukisubiria fedha zinaingia kwenye akaunti. Mimi nimeshamaliza, shida si hela, si ndio majibu mliokuwa mnanihitaji? Na kwa hiyo tuendeni, hakuna siasa hapa. Pesa zenu zinaingizwa, yani saa hizi zinaingizwa kwenye akaunti. Na hayo ndio maelezo yangu ya mwanzo na ya mwisho. Na baada ya hapo, ruhusuni magari yaende yanakokwenda, mengine yaende, hela yenu ipo kwenye akaunti zenu.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.